Take away, take away, take away. Ah, Mchawi Buku, take away, take away, take away.
Sema inaita sijui.
Ah, Mchawi Buku.
Hey. Halo. Eh, K-Master ndio mimi, niambie. Kuna show? Wapi? Ah, kuna hela au ndo dharau tu? Mimi soka sasa show za bei rahisi mimi sifanyi, unajua. Eh, maana kuna show za ngoma kwa miausho miausho mjue. Kama kweli kweli. Ah, basi utawala hapo mimi nakuja na wanangu hapo, nakuja na madansa, nakuja na wanangu kadhaa. Ah, basi utawala hapo, haina noma. Ah, nikiwa natoka nitakucheki. Poa. Sasa tunaona simu kama hizi zinaita. Afu wewe unachukulia poa mwanangu, anaona mimi kila siku kiande. Unajua inabidi uwe meneja unajua. Sema ndio hivyo unachukulia poa, naona kila siku mimi naimba mbuli. Yaani umeona maisha ya muziki? Umeona hapa nakuingiza hela ujue huko. Huko nakuingiza hela unajua. Wewe kaga maskani uza bangi hivyo hivyo. Tuone maisha yako atakuwa hadi hivyo hivyo hadi unazeeka unauza bangi baridi.
Sasa meneja yako vipi? Mimi napata nini huko kwenye meneja?
Mitani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo wanatawala.
Ah, waje wenyewe.
Ah, Mchawi Buku,
Karibu. Eh, naona wasoma soma.
Eh, mzima.
Eh, sijilimbose kwanza mamako yupo.
Hayupo, katoka kaenda huko mizunguko yake.
Mama mamako wa moto.
Kama wewe.
Ai, mwenzangu mimi nimepoa ila yule.
Mimi nasoma rafiki yangu unahangaika na jua hili.
Moto wa kifuu.
Uji, yani ufikirie hata kusoma. Mitihani kesho kutwa hapo tu.
Nisome ili ngundweni? Cha ajabu yani kitu gani nitakachokigundua? We soma we rahisi, mimi sisomi.
Usomi.
Eh, sisomi.
Rafiki yangu labda wewe una uhakika wa kufaulu. Mimi mwenzako hapa nasoma, hamna tena tangia asubuhi nimekazana, nimeshika daftari ndani sijafanya kazi yote. Nasoma lakini hamna hata kimoja kinachoingia.
We soma ukafaulu mtihani wako, we soma tu.
Wewe rafiki yangu vipi kuhusu kusoma?
Eh, mimi nina channel kubwa. We soma, mimi mwenzo hata sisomi na kufaulu na faulu. Nina channel bonge la channel yani nipo hivi tu.
Kwa mimi naenda huko sasa kupata hela huko na unapata hela hizo hizo. Yaani mwanangu ungekuwa meneja yangu mimi. Ningesema sasa zinaingia kwako wewe. Afu ndo unanigamia ratiba mdogo wangu naenda sehemu fulani leo kuna show. Hela ungekuwa unachukulia wewe ndo unanipangia mimi hela ya kunipa kama leo mdogo wangu nimefanya show shilingi kadhaa na kupa shilingi kadhaa. Ila unaita dharau.
Ah?
Sasa kumbe nini?
Ko nikiingia kwenye mambo ya meneja vihela hela vinakuwa vinipigi chenga au si?
Ah, kama unavyojua.
Ah, hapo sasa ninakupata sasa hapo mdu wangu. Hapo kama vipi baridi, meneja baridi, kila kitu kinaenda sawa.
Ila sikia sasa. Tukiwa huko mambo ya usela usela wako a a.
Haina usila hapa uzeeni. Shete hizo.
Huko huko tunaenda kwenye miukumbi ya watu bwana.
Sasa Shem.
unaweza pendo kampa na moyo, kumbe wajichochea moto.
Salama shemeji, kwema?
Kwema. Batuno, naomba tuongee pembeni kidogo.
Sema na kusikiliza.
Channel gani tena hiyo?
Eh? Nikuoneshe action ndo uamini kwamba mimi nina channel kubwa.
Nionyeshe rafiki yangu. Labda mimi hiyo channel inaweza ikanifaa.
Itakufaa kweli? Utaiweza yeye channel zangu mimi wewe?
Sasa mimi yani nani ya kufaulu? Kwa nini siweze? Wewe nionyeshe tu.
Subiri nikuoneshe action. Subiri mpige academy.
Rafiki yangu muogopi hata akademi.
Eh? Unachoshangaa ni cha ajabu nini unachokishangaa wewe?
Haya bwana rafiki yangu.
Tani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo wanatawala.
Eh, au babe.
Ah, Mchawi Buku.
Eh, upo wapi? Ah, mi nipo tu Maumu hapa nazunguka zunguka. He, babe mpokea mshahara. He, nimekumisi hatari. Eh, yaani hapa yenyewe nikilala na kuota. Nikifanya kazi yoyote yani nakuona mbele umesimama.
Sasa Batuno, tutaongeaje hapa mbele ya Shem masuala ya ndani? Tungesogea pembeni tuzungumze.
Wewe si uongee na kusikiliza kwani shemeji nini?
Nimekuja kufuatilia ule mpango ulioniambia asubuhi, maana uliniambia utarudi sasa hivi nikaona kimya. Mtoto nje namuuma, hajakula toka asubuhi, nadhani unajua. Ulisema unatoka unarudi. Nimeona mpaka saizi kimya. Simu ndo umechukua umeshauza. Nimeshindwa jinsi ya kukupata nikaona nikufuate huku.
Kwani mimi nimekwambiaje?
Nimekwambia nisubiri nyumbani nakuja. Lakini wewe kile chako umekuja paka hapa. Kwa hiyo umeshindwa kunisubiri nyumbani tuje tuongee mambo ya nyumbani, unakuja kuniambia hapa maskani. Wakati unajua kabisa mimi nimekuja hapa kutafuta hela. Nini sasa unafanya mama?
Tatizo muda, Tunu njaa inamuuma, hajakula toka asubuhi na mwenyewe unajua, ulisema unaenda mara moja unarudi. Sasa mpaka saa hizi jamani eh? Muone huruma basi mtoto.
Wewe nimekwambia nisubiri nyumbani. Ni jambo la wewe kunisubiria mimi nyumbani, sio kuja hapa. Nimeenda kutafuta hela. Je, kama nimekosa? Si ndio inabidi uvumilie nikirudi mumeo? Lakini unakuja hapa unakuja kunichalazia hapa ndo nini sasa?
Eh. Nipe basi location kesho na nije. Ah, wewe hivyo vitu usijali. Vyote usijali yani. Yaani kikubwa location, yani hapo nafika yani kama Uber yani. Eh. Sawa. Haya baadaye.
Wewe uogopi, umeogopi hata academy?
Nimeogope Mungu.
Kwa kweli sikuwezi.
Nao niwezi kweli. Yaani unaona mimi ile shule. Hey, yani yote ipo hapa. Yaani kama nimejenga mimi kuanzia walimu, wanafunzi wake, yani hadi vimaemae vyake vya shule pale, vyote vipo hapa yani. Sijui utaniambia nini labda nikuelewe.
Ndio maana mimi nilikuomba tuzungumze pembeni. Sikutaka kuongea hivi mbele ya Shem, lakini mwenyewe umenilazimisha, umeniambia niongee tu hapa hapa. Sasa ningefanyaje Batunu eti?
Kwanza nisikilize, mimi sio Batunu. Tena koma kabisa kunileta hiyo jina, sitaki dharau. Unaita Batuni vipi niko sawa chumba kwa kipita au? Mimi sitaki dharau bwana. Wewe vipi bwana? Mbona unaita maisha kama hayo? Kwanza sikiliza, hebu ondoka.
Sasa Batunu mimi nikiondoka mtoto atakula nini? Eti Shem, hebu ongea basi na rafiki yako, maana mimi naona hata anielewi. Mtoto amelegea, Batunu nisikilize basi hata angalau kwa ajili ya mtoto. Mtoto hajakula. Umeniambia ndugu zangu nisiwaombe hela ya kula. Eh? Nisiombe kitu chochote kwa ndugu zangu. Na wewe mwenyewe hela ya kula sasa hivi huniachii. Unategemea mimi nitakaje na mtoto vile, eh?
Kwa hiyo hapo yani ni Shem. Umemfuata Shem, umenifuata mimi.
Yaani mimi kwa sababu naona kila ninavyokuambia naona unielewi. Mimi sijamwambia kwa maana mbaya.
Ondoka basi, mbona uelewi?
Wewe endelea. Kaa na ushamba wako. Endelea, kaa hapo msikize mamako, utafeli. Alafu maisha ndo haya haya, wewe endelea tu kukaa hapo. Oh mama, sijui mama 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 kitu gani? Wewe endelea kukaa.
Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku.
Hivi unaelewa mimi nikwambia ondoka au?
Ah kaka, vijiwe tena. Yaani usiambiwe unashika vijiwe tena.
Nini hasa wewe?
Haina inakuhusu nini? Au umempiga kijiwe baridi ba umemuua hapo. Nani anapata matatizo?
Kwani kimua si mke wangu au?
Tatizo nini? Tatizo kile kitoto kile. Kile kitoto kile. Huo usela wako mwingine angalia kuwaletea usela. Wewe sio kila mtu kumletea usela. Hii.
Kwa hiyo unanifuata mimi kwenye maisha yangu, wewe si mke wangu. Hauna mtaka wewe.
Unaweza pendo kampa na moyo, kumbe wajichochea moto, utawaza mpaka utakufa kihoro kwa kuelemewa na changamoto.
Ehe, bwana wewe. Wakuvaa eleni, kuhudumia mtoto wezi.
Kwa hiyo ndo salama au sio?
Salamu kusalimia wewe nagundua nini? Au kuna kitu gani nilichosahau kwako ngakusalimia wewe?
Kwa hiyo umenisimamisha hapa ili iweje sasa?
Kwa sababu ya mtoto wako. Mimi sina shida na wewe, yani mwanao. Hujui anakula nini, analala wapi, anavaa nini hujui. Kuhudumia watoto wanaume wenzio unajikuta wewe mwamba kidume.
Sasa tumeshaongea, mbona unakuja kunisimamisha unanicharazia naye mbele za watu ndo nini sasa?
Kwambia halali mtoto lako, lakini kuhudumia yani huna hata huo muda, yani huna. Unajua kitu huna?
Kwa unavyochaza unaona sawa mwenyewe au sio? Unanizalilisha unaona sawa, unaona baridi.
Mimi sijali iwe sawa sio sawa, sio shida zangu. Nahitaji huduma ya mtoto wako. Sijui unanielewa? Sikuogopi. Yaani sikuogopi kwa lolote kwa chochote.
Sabla! We Sabla! Ai, si nimeenda wapi litoto jamani? We Sabla!
Abe! Mama naye unaita, yaani ungekuwa kipaza sauti tungetoboka masikio. Ah.
Kwa hiyo maana muda wote nilivyokuta ulikuwa usikii?
Ah, nimekusikia.
Ah, hebu nisikize kwanza, achana nayo. Nakuagiza. Kanunulie sukari robo, mkate na majani ya chai. Si umeelewa eh?
Yaani wewe kama unaenda kula kuzipiliga yani. Zile unakaa unazifanyia hivi. Baba mimi natafuna kwangu. Baba nakupa siku tatu.
Hazipiti dakika bila misala, mpaka watoto wamepiga mikwara, mabinti
Siku tatu, siku tatu ndo nini? Mbona kama hivyo sasa? Siku wewe unipaje mimi siku tatu sasa?
Ndio shako yaani nakumudu.
wadogo na mababu wanalala.
Nishakupa siku tatu. Zikizidi utanitafuta wewe.
Ah, mchawi buku, unaweza
Yaani nakwambia utajuta.
Kwa hiyo unanicharazia au sio?
penda ukampa na moyo, Kumbe wajichochea
Utajua mwenyewe sio shida zangu.
Sema nini?
moto.
Kwanza umeaushwa, unachukulia baridi au sio?
Lakini nimechoka.
Alafu ngoja ile shilingi 20,000 umeka? Unayo?
Nayo ndio.
Aha. Sasa shilingi 20,000 nipitishe kwa Mama Musa. Sasa wewe nenda kafanya mambo meusi, unanijua. Usinikazie macho, nenda.
Mami nimechoka, naenda basi tu.
Sipokuambia mimi nitakwambia nani?
Nakuchukulia baridi nini naye?
Oya. Mimi nawe macho macho, tutasomana.
Hazipiti dakika bila misala, mpaka watoto napiga mikwara.
Yaani mtoto wangu ananiambia mimi macho macho. Watu wengine wanachukulia poa kweli.
Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku. Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku. Mtani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo wanatawala. Ah, mchawi buku. Hazipiti dakika bila misala, paka watoto napiga mikwara, mabinti wadogo na mababu wanalala. Ah, mchawi buku. Unaweza pendo kampa.